Baada ya mafunzo haya, nina imani mtaondokana na changamoto mbalimbali ambazo wastaafu wamekuwa wakikumbana nazo. Kati ya hizo ni namna bora na sahihi ya kutumia fedha zao walizolipwa baada ya kustaafu. Namna bora ya kutumia fedha zenu na kwa namna sahihi baada ya kustaafu. Hiyo ndio changamoto kubwa, mkurugenzi mkuu. Tunatumiaje fedha zetu baada ya kustaafu? Mirusi iko mingi, mara weka huku, mara weka huku, mara weka huku, mara weka huku. Na wengine wanagawia watoto wao zile fedha. Kuanzia mtoto wa kwanza anapata kidogo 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 kidogo, wanazitumia vibaya. Alafu baadaye baba unaumwa, mama unaumwa, hawakuoni tena. Wale wa kiume ndo kwanza wako kwenye viti virefu, ukipiga simu anasema kacheki mzee hapa, anasumbua tu hapa. Umeona hiyo? Mimi nimeona, tumeshuhudia, tuko mtaani. Watu wamestaafu, wamenunulia watoto wao magari kwa hela ya kustaafu. Wanajengea vijana wao nyumba kwa hela yake ya kustaafu. Na baada ya muda mfupi wanaathirika vibaya mno. Ndugu zangu, hiyo ni jasho lako. Mtoto wako naye awekeze, akifikia umri kama wako akuta na akiba kama ya kwako. Naomba tusiende huko. Lakini mafunzo haya yatakuwa ni suluhisho ya wastaafu kutokutapeliwa fedha zao. Mkurugenzi amezungumza hapa. Kama tu tunatapeliwa zile ambazo ziko kwenye simu na kwenye kibenki kidogo, wakishajua umestaafu, wengi sana watakuja kwako, watakupigia simu kwamba mimi ni fulani, na bahati nzuri wanapata na takwimu zako zote, na anakuita jina lako azifi kwamba anakufahamu na anakuambia kila kitu, alafu atakutapeli. Sasa usikubali. Ukipata hela yako, tulia, nenda kwenye sehemu husika upate ushauri namna ya kuweza kuitumia fedha yako. Ni matumaini yangu baada ya mafunzo haya mtapata uelewa juu ya matumizi sahihi ya fedha na kuwekeza maeneo salama na yenye faida.
Katika mfuko tumejiandaa na tumejipanga kwa mujibu wa mpango wetu mkakati kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wanachama wetu. Wanachama hawa tuna wale ambao wanachangia, lakini kuna wale ambao wameshastaafu. Wanaochangia wakistaafu kuhakikisha kwamba wanalipwa mafao yao kwa wakati, na wale ambao tayari wameshastaafu tunahakikisha kwamba wanalipwa pensheni ya kila mwezi kwa wakati. Tuna wastaafu katika payroll wasiopungua 160,000 ambao mfuko kutokana na kuimarika kwa mifumo yake tunahakikisha kwamba ifikapo kila tarehe 25 wanalipwa pensheni yao ya kila mwezi, na hatujawahi kuchelewa, na tunahakikisha kwamba tuna maintain ulipaji huo wa haraka na kwa wakati wa mafao pamoja na pensheni ya kila mwezi.
Kipekee naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo anatusapoti.